Kama kawaida tunaendelea kukusogezea information zote ambazo zina trend na kumeki headline, bila kusahau matukio tofauti tofauti ambayo yana happen kwenye jamii yetu. Hivi leo tupo na Mrembo Kibajaji. Mrembo Kibajaji huyu ana mikasa mingi sana ambayo ameipitia mpaka yeye kufikia hatua ya kumiliki bajaji yake yeye mwenyewe. Unaambiwa siku zote kwenye maisha usikate tamaa bila ya kuangalia nani anakunyoshea kidole au unapewa maneno gani na watu wa karibu ama pengine mtu wa namna yoyote yule, basi focus kwenye kitu ambacho wewe unaona kinaweza kikakunufaisha kwa namna moja ama nyingine. Kwa nini uliitwa Mrembo Kibajaji?
Ya kwanza kabisa kwa majina naitwa Mariam Alphonse, ndio jina langu halisi, ila watu pia wamependelea kuniita Mrembo Kibajaji kutokana na nilivyo, ni kijana, niko katika age fulani ya urembo, halafu leo inakuwa kwamba naendesha kibajaji, so ndo maana wakaniita jina la Mrembo Kibajaji.
Okay. Kukuita wewe Mrembo Kibajaji, mi pia nasadifu kwa jina la Mrembo Kibajaji kwa sababu ni mrembo kweli kweli. Ukikuangalia hivi Binafsi navutiwa sana na wewe, lakini pia navutiwa na namna ambavyo unafanya kazi yako.
Nashukuru pia. Kwanza kabisa ningetanguliza shukrani zangu kwenu, kwako uliyeniona nikiwa napambana na ukavutiwa na kitu ninachokifanya. Kweli ni wachache ambao unakutana na mtu anakuangalia hakuappreciate na hakubali na unachokifanya, wapo, lakini wengine yani inakuwa kama sio inspiration, ni kama kitu cha kushangaza. Lakini wewe mpaka kunitafuta na kuniita kwenye TV yenu hapa kunifanyia interview ni umefurahishwa na kitu ambacho nilichokifanya. Kwa hiyo unapenda ulimwengu na dunia na watu iwe kama inspiration kwa watu wengine, kwa wasichana wenzangu wenyeji kama yangu, kufanyaje ku keep going na wasi give up katika maisha. So nashukuru sana.
Asante sana, lakini pia nasi tunakushukuru kwa time yako kwa sababu tunaifahamu una majukumu mengi sana ya kufanya. Moja kwa moja, labda kitu ambacho Watanzania wengi wangependa kufahamu kwamba wafahamu historia yako mpaka unafikia hatua unamiliki kibajaji, kwa sababu si jambo rahisi kwa msichana ambaye una umri mdogo kama hivi kumiliki bajaji kirahisi rahisi namna hii, lakini pia wafahamu ulikotoka ili kusudi pia wajue kama mambo haya yanawezekanika, alimradi tu ukitia nia. Historia yako hasa, ulianza wapi mpaka ukafikia hatua hii?
Ya kwanza kabisa mimi nimesomea mambo ya utalii. Niliwahi kufanya kazi Udzungwa National Park. Nimefanya kule, bahati mbaya nikawa nimepata ajali ya goti, nikawa nimefanyia operation, kwa hiyo sikuweza kuendelea na kazi, lakini bahati nzuri tena nikawa nimepata sehemu ya kwenda kufanya kazi, lakini ile kazi ikawa sio ndani ya moyo, kwa sababu unaambiwa fanya kazi ikiwa ndani ya moyo wako. So mimi sikupenda yale mambo ya hoteli, mimi nimesoma mambo ya tour guide na iko ndani ya moyo wangu. Lakini kwa sababu unaambiwa unaweza ukasomea udaktari lakini ukaja kuwa teacher, sio kwamba umependa, ni kwamba tu ni njia unapitishwa ili uangalie mkono kwenda kinywani na nini. So na mimi ndo ikatokea hivyo, nikawa katika mambo ya hotelia, lakini bado kichwani nikawa na kitu changu kwamba siwezi kuendelea na mambo haya wakati mimi nimesomea kitu fulani. Kwa baada ya kuona kwamba siwezi kuwa mambo ya hoteli ambacho ni kitu ambacho sijakisomea, nikasema ngoja nikajifunze lugha mpya. Lugha hiyo mpya inagharimu hela nyingi sana, kwa sababu hata nijaribu kushirikisha familia yangu, mimi pia nina macho, niliona kwamba familia yangu haiwezi kumudu zile price. Kwa hiyo nikasema I don't wanna give up, let me fight for myself. Madam nina mikono, nina akili zangu timamu, sitaki kuleta complain katika wazazi wangu eti ni maskini au hawajanisomesha, wakati kweli ninaona wanashindia dagaa nini, wanashindia maharage, ugali ndondo. Kwa hiyo sitaki baadaye nije nilete complain. Ningekuwa nakaa kwenye viti virefu kama wanavyosema Waswahili kwamba nakunywa bia na nini, hapo ndio naweza nikaleta complain kwamba mama, nilihitaji kusoma lakini mbona mkunisomesha na nini. Kwa hiyo mwisho wa siku mimi nikafanya maamuzi kama mimi, madam ninajielewa, najitambua na nahitaji kitu gani, ikabidi nianze kufanyaje, kuuza karanga.
Ili niende shule. Na mimi pale mtu aliyekuwa anapokea pesa nilimuomba, nikamwambia hali halisi ya maisha yangu na situation yangu nilionayo, akawa amenikubalia kuchukua kidogo kidogo. Kwa hiyo nikawa nauza karanga na ufuta pale barabarani kabla haijawa flyover pale Ubungo 2017. Kwa hiyo ndo niliweza kumanage kwa staili hiyo, nikawa nasoma, najilipia kodi, najilipia ada, usafiri, kula for myself without any help.
Kipindi unauza karanga, na kama ambavyo jina lako linasadifu, wewe ni mrembo kibajaji, lakini pia ni mrembo kweli kweli. Kipindi bado unauza karanga, changamoto gani ambazo ulikuwa unazipitia hasa?
Ya kiukweli changamoto zilikuwa nyingi. Wengine kwa mara ya kwanza walikuwa wanasema labda mimi mpelelezi katika jeshi la polisi. Wengine walikuwa wanasema labda nanyanyaswa na shangazi yangu, wengine walikuwa wanasema kaishiwa swaga labda mtaani kwao, sasa hivi anatafuta mabwana. Lakini ukiangalia situation niliyokuwa nayo ilikuwa sio, yani sio situation ya kusema unatafuta mabwana, kwa sababu nilikuwa navaa nguo za kiume, yani nilikuwa nimeshabadilisha, si unajua ile unaambiwa fuata upepo unavyoelekea. Kwa hiyo nilikuwa navaa kianaume, natembea na dunda, yani nabadilisha badilisha, yani vitu vya kiume ume, ili mradi tu niweke ukingo mimi nisisumbuliwe na watoto wa kiume. Kwa hiyo saa zingine unakuta mtu anakuambia wewe utachelewa maisha, panda kwenye gari tuondoke. Sasa na mimi ninacho cha kuwajibu, nawaambia gari lako sio la kwanza baba, usingenikuta. Yani ile gari sijui la elfu ngapi, ningekuwa nishaondoka na gari la kwanza. Kwa hiyo mwisho wa siku unasema ndio bora nichelewe kufika lakini niwe nimefika. Umeona hayo maisha hutakiwi kwenda shortcut sio vizuri.
Umetuambia kwamba ulitumia mbinu ya kujibadilisha muonekano, hususani kuvaa mavazi ya kiume, namna ya tembea yako ili kujidefense na baadhi ya wanaume ambao wanakuwa na tamaa ama ushawishi. Je, mbinu yako ulifanikiwa kwa kiwango gani? Watu walishindwa kukushawishi?
Ya kiukweli mtangazaji wangu, ni kweli hiyo ilinisaidia sana, sikufichi. Unajua hata mwanaume anakuwa na matamanio the way utakavyojiweka. Umeona, kwa sababu mwanaume ukimuona ukamuita kaka tayari umeshajiwekea ile self defense yourself. Kwa hata kama alitaka kukuapproach anaona hapa nitamuingiaje wakati tayari kaishaingia na gia ya mimi kakake. Kwa hiyo ukishaanza kumuonyesha ile some respect, ye mwenyewe atakurespect. So na mimi nilivyokuwa najiweka vile, mtu anashindwa, yani yeye anaweza kaja kwa yuko serious. Okay Mariam, najua mimi nakupenda, nimekukubali sana, nimekuadmire sijui na nini. Naambia we mwanangu mkausha bwana, hizo za wapi nini? Yani unaongea kisera nini unamkata. Kwa hiyo mwisho wa siku anajua hii miayusho labda anavuta bangi huyu au nini. Au ananiacha kihivyo, lakini mimi ndo naijua navuta bangi au sivuti, yote namwachia Mwenyezi Mungu, madam ninachokitafuta nakijua mwenyewe moyoni mwangu. Kikubwa siendi against with my government, basi ndo navyoishi mimi.
Bwana, kwa wale ambao wanasumbuliwa sana na wanaume huko mtaani, mnaona mbinu ndo hii hapa, mrembo kibajaji ametupatia. Unaweza ukaitumia huko ili kusudi kuepuka baadhi ya mambo. Okay, mrembo kibajaji, baada ya kuanza kusoma chuo, nafikiri baada ya kusoma chuo ukawa unajilipia mwenyewe ada kwa biashara yako ya karanga, hatimaye sasa ukamaliza. Vipi, ulichokuwa ukisomea uliweza kufanikiwa kupata kazi au ilikuwaje hapo situation?
Ya, namshukuru Mungu, mambo yalienda vizuri. Nilibahatika nikamaliza vizuri masomo yangu na sasa hivi naendelea vizuri kwa maana kwamba kazi zangu zinaonekana, nafanya kazi, mimi ni freelance wanaita, yani nimejiajiri mwenyewe, sijaajiriwa, sio kwenye kibajaji, sio kwenye tour guide. Na mimi kutokana na kazi zangu na zile feedback za wageni, kwa sababu mgeni mzungu sio mnafiki. Mzungu sio mnafiki, kama umefanya vizuri atakwambia, kama umefanya vibaya atakwambia uongeze juhudi. Hakukatishi tamaa, atakutia tu moyo kwamba endelea kupambana, we uko hivi na hivi, sio kama sisi. Sisi wa asilimia kubwa wa Bongo, utaweza wewe, hebu achana na hizo mambo bwana. Lakini wazungu hapo hivyo, wazungu kwa kweli sio kwamba eti labda na be proud about them kwanza eti oh sijui kwa no. Yani huo ndo ukweli unaojulikana kwamba wazungu kama umekosea kitu Hataki kukuvunja ile moyo. Anakwambia tu kwamba bwana umeenda hivi lakini unatakiwa ufanye hivi. Umeona, yani anasimamia kwenye ule ukweli. Umeona? Kwa hiyo namshukuru Mungu, zile feedback za wageni ndo zinanifanya mimi najulikana na kwenye makampuni mengi mbalimbali, sio Arusha, sio huku kwetu Dar es Salaam, huku Mikumi, Serengeti, sijui Manyara, Tarangire au Selous au wapi, ninajulikana kiufupi. Kwa hiyo kutokana na kazi zangu na feedback za wageni hivyo, kwa hiyo nime be succeed about that. Nimejiajiri mwenyewe. Ajira hizo zinajulikana kwa sababu nilikuwa guide toka kitambo, sema tu baada ya kuongeza tena ufanisi ndo nimezidi kujulikana zaidi, tofauti na kipindi kile nilikuwa guide wa Kiingereza. Hiyo kidogo ilikuwa tofauti kwa sababu guide wa Kiingereza ni vitu ambavyo vipo tu sasa hivi, sio ni common, tunaweza tukasema kwamba ni common. Sasa mimi nimesoma kitu ni unique, umeona kwamba ni very rare. Kwa kama hapa Dar es Salaam niko msichana peke yangu ambaye nagonga Kifaransa, kwa hiyo unaweza ukaniita Mfaransa Bongo. Yeah, mimi na majina mengi. Mrembo Kibajaji, dada Mariam, Mfaransa Bongo, vyote. So it's up to you. Kwa hiyo utachagua uniite Mrembo Kibajaji, uniite Mfaransa Bongo. Kwa hiyo fresh kabisa. Na mimi mtu ambaye ameni inspire, siwaga siti kuongea hichi kitu, ni Jokate.
Anazungumza kwa kujisifia. Unaweza ukatuongelea walau kidogo Kifaransa, labda watu wajihakikishie hicho Kifaransa unatiririka kwa namna gani?
Ok, permettez-moi de me présenter. Mon nom c'est Mariam, je suis un guide tanzanienne francophonie et j'adore parler français parce que c'est trop romantique et c'est très important pour mon métier, mais c'est un bon moyen pour faire connaissance avec de nouvelles personnes. C'est tout. Merci.
Jamani, mwenyewe hapa ameniacha mambo ya Kifaransa na mimi tofauti kabisa. Labda anaweza katufafanulia ni kitu gani amemaanisha hasa.
Ya kwanza kabisa nimejitambulisha jina langu, alafu pili nikasema ninapenda kuongea lugha hii kwa sababu iko very romantic, alafu pili ni muhimu sana katika kazi yangu mimi kwa sababu pia inanikutanisha na mataifa na watu kujuana nao mbali mbali. Kwa hiyo so I'm very excited to learn this language kwa sababu kiukweli nina enjoy, yani mbali mbali na kazi, ila nina enjoy ile unavyoenda unaona wanyama live, una enjoy, unabadilishana mawazo na wageni. Yeah, you got more experience, so that is life, it's goals. Yeah.
Katika maelezo yako nimekunukuu umesema kwamba haukuwahi kuajiliwa rasmi, yani kama mtu ambaye anafanya kazi kwa mwezi au la analipwa mshahara. Ulisema kwamba wewe mara nyingi umekuwa ukijiajiri. Ungeweza kutueleza kabisa pia katika bajaji umejiajiri wewe mwenyewe au umeajiriwa?
Yeah, pia kwenye bajaji hii nimejiajiri mwenyewe baada ya kukutana na changamoto. Najua binadamu unavyokutana na changamoto usi give up kwamba nitaweza kweli. No. Unakuta saa zingine bosi anakunyanyasa, lakini unajiuliza jinsi gani ya kutoka, nitaenda kuishije? No, hemu kaa ufikirie katika akili yako kwamba kabla ya huyo bosi mwanzoni ulishije. Umeona? So you can move on with your life without that boss. Umeona? Kwa hiyo mwisho wa siku inatakiwa ujitegemee kama wewe. Kwa hiyo naona wengi wanavumilia maumivu ya mabosi zao kwa sababu hajui anaenda kuanzia wapi au anaenda kumalizia wapi. Lakini mimi nimekaa nikajiuliza kwamba kwanza the best things ni kujiajiri mwenyewe. Kwanza jiamini, mtangulize Mwenyezi Mungu. Cha kwanza kabisa mtangulize Mungu, ujiamini, alafu ufanye bila kuangalia nani kafanya nini au atasema nini, kwa sababu binadamu hawa yani hawana jema kiukweli. Kwa sababu hata mimi katika uendeshaji wa kibajaji niliwahi kukutana na mwanamke mwenzangu, badala yani niwe inspiration kwake, akaa kama vile anaongea kama vile kwa kuninyali, yani kama vile kwa kunidharau kwamba he, mwangalie msichana mzuri kama huyu anaendeshaje kibajaji. Na mimi bila woga nikamwambia, dada, ulitaka nikajiuze? Kwa sababu nikisema naanza kujiuza naanza na mmeo, uko tayari? Utafurahi? Kwa sababu sasa hebu jiulize, naendesha najipa moyo mwenyewe nipambane, ninaonesha strong wangu woman, nataka nifanye inspiration kwa wengine kwamba hichi kitu kinawezekana, sio cha wanaume tu, kwamba tunaweza tukafanya tukiamua wanawake.
Yeye anakuja anaongea vitu kama vile, kwa kweli vilini touch. So vitu kama hivyo kwa mtu mwingine anaweza aka give up akasema labda mimi nimekuwa wa ajabu na nini. No, kwa sababu hujaenda against na your serikali, alafu haujaiba cha mtu, hujatembea na mme wa mtu, hujamtukana mtu. Kwa nini uishi maisha ya mtu? Ishi maisha yako Mungu alokujalia. Akili yako imekutuma kauze karanga, kauze karanga. Mimi ndo zilizonitoa hizo karanga, ufuta. Wamesema bra bra, lot of bra bra, lakini si nimetoboa. Aya, kibajaji hapa. Na Mungu akinijalia tena, sema ni corona tu hii ndo imetuharibia. Nataka nifungue kampuni yangu. Yaani nikifungua kampuni yangu ya utalii, nataka wanawake wenzangu yani wapambane kweli kweli, nitaajiri wanawake wenzangu.
Kama ambavyo mmemsikia hapa, anasema kwamba ndoto yake kubwa ni kuhakikisha anafungua kampuni yake. Lakini pia katika maelezo yako umezungumza kwamba umehamasisha watu wapende kujiajiri, wajikubali wao wenyewe. Kibongobongo kumiliki bajaji sio jambo rahisi sana kwa watu ambao ni wa kipato cha kawaida. Sio jambo rahisi kwa sababu inagharimu sio chini ya dola 3,000 kama sikosei. Sio chini ya dola 3,000. Wewe uliwezeje kumudu kumiliki bajaji yako wewe mwenyewe?
Ya kwanza siwezi nika be proud of myself kwa sababu nilipata supports. Kuna mgeni mmoja anaitwa Ernst na mme wake anaitwa Lambert. Niliwaomba kwa sababu mimi nilikuwa na milioni 4. Yaani baada ya akili yangu kufunguka sasa kwamba natakiwa niwe na plan B katika maisha yangu. Nikawa na milioni 4. So what can I do? Nikabidi niombe msaada. Kuomba msaada wale wazungu wako Poland, anaitwa Ernst and Lambert, na ninawakubali sana na nawapenda sana popote walipo, yani ninawakubali. Au wageni niliwahi kwenda nao porini, wakawa wameni appreciate na nini, na wakawa wamekubali kazi zangu ninavyojituma na nini. Kwa hiyo ile wakaona sio mbaya kunisupport kwa sababu tayari mimi na kianzio, wakawa wamenisupport kama dola 1800 hivi. Kwa hiyo nikawa nimeongezea, na mpaka kesho huwa nikisema labda niwarudishie, wananiambia hebu keep going kwanza, we will tell you. Umeona? Kwa hiyo ni watu ambao wanafurahika na maendeleo yangu, kwa sababu nashukuru hichi kibajaji chichi kimenisababisha mimi sasa hivi nimejenga, japokuwa sijamaliza ile kupaua, lakini nyumba yangu tayari imeshafikia hapo. Hata kesho na kesho kutwa mara pa mama mwenye nyumba ya kimenuka, naweza tu nikaezeka bati zangu mbili tatu nikahamia.